Siku ya leo tunalo somo ambalo limejengwa katika kitabu hiki ambacho kinaitwa Malezi ya Watoto. Kitabu hiki kimejaa kweli za pekee na namna ya kuweza kumlea mtoto wako, kumwelekeza mtoto wako. Kina ujumbe usiokuwa wa kawaida. Unaposoma katika Biblia, Biblia inasema katika kitabu kile cha Mithali 22 mstari wa 6 anasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Lakini ukisoma pia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 6 mstari ule wa 6 anasema, maneno haya uyanene uketipo, uyafundishe na uyanene uketipo, utokapo, ingiapo na utokapo, uweze kuyafundisha. Lakini ukirudi katika mistari ya nyuma yake, mstari wa 5 pale na wa 4, maneno gani hayo ambayo Waisraeli walikuwa wanaamriwa? Ni kumpenda Mungu kwa moyo wote, kwa roho yote na kwa akili zako zote. Hayo ndiyo ambayo walipaswa kuwafundisha watoto wao. Kwa hiyo unagundua ya kwamba Biblia ni kitabu cha pekee ambacho kimejaa mafundisho yasiyokuwa ya kawaida kwa mtoto. Na mimi ninaamini ya kwamba ikiwa wewe umekuwa ni Mkristo tangu kuzaliwa, miongoni mwa malezi uliyo nayo ni yale ambayo wazazi wako waliyatoa katika neno la Mungu. Kwa hiyo kumbe tunapaswa kujifunza kupitia neno la Mungu kuwafundisha watoto kuwa na njia ambazo zinampendeza Mungu. Katika kitabu hiki sura ya 5 inasema Biblia kitabu cha kiada. Kitabu cha kiada cha kwanza cha mtoto. Biblia inapaswa kuwa kitabu cha kiada cha kwanza cha mtoto. Kutoka katika kitabu hiki wazazi watoe maelekezo yenye busara. Neno la Mungu liwe kanuni ya maisha. Kutokana nalo watoto wajifunze kwamba Mungu ndiye baba yao, na kutokana na mafundisho mazuri ya neno lake wapate maarifa ya tabia yake. Maarifa ya tabia yake. Kitabu hiki kinatuonyesha ya kwamba Biblia ndiyo inapaswa kuwa kitabu cha kiada cha kwanza cha mtoto. Wazazi wengi tumewekeza elimu kwa watoto wetu. Sio jambo baya, ni jambo la msingi kabisa. Lakini kitabu cha kwanza ambacho unapaswa kumnunulia mwanao ni Biblia. Maana Biblia itamfundisha juu ya upendo wa Mungu ambaye ni baba yake. Biblia itampatia maarifa mtoto wako. Biblia itamuonesha namna ambavyo Mungu ni Mungu mwenye kutimiza ahadi. Biblia itamfundisha mtoto wako kutokuwa mwoga. Biblia itamfundisha mwanao kuwa jasiri. Biblia itamfundisha mwanao kumtegemea Mungu. Biblia itamfundisha mwanao elimu yote unayodhani ya kwamba ni ya muhimu unayompatia katika ulimwengu huu. Kwa hiyo hiki ndicho kitabu ambacho kinapaswa kutoa maelekezo kwa mtoto wako na si kitabu kingine. Hata yule mtoto ambaye hajui kusoma bado, unapaswa kumsomea neno la Mungu na ukamwelekeza, na yeye anaweza kusikia na kuelewa. Kwa hiyo ikiwa kuna kitabu cha maana na cha muhimu kabisa kuliko vitabu vyote ambavyo unambebesha mtoto wako katika begi lake. Utakuta mtoto amebeba begi lenye daftari na vitabu vya kutosha hadi mtoto amebendi mgongo wake, lakini unashangaa ya kwamba Biblia haimo ndani yake. Kama kuna kitabu cha muhimu ni Biblia. Hicho ndicho ambacho napaswa kumuhimiza kwanza kukisoma, maana atamuona Mungu, atauona upendo wa Mungu, ataiona huruma ya Mungu kwetu, ili na yeye awe na huruma na upendo kwa watoto wenzake, awe na huruma na upendo kwa wazazi wake, kwa watu wengine. Kwa hiyo ikiwa kuna pendekezo la vitabu ambavyo unapaswa kuvitoa kwa mwanao ni Biblia, na wewe uwe ndiwe msomaji wa kwanza, ili mtoto ajifunze kutoka kwako. Kumbuka, mtoto anajifunza kwa kusikia na anajifunza kwa kuona. Ikiwa atakuona ukisoma neno, na yeye atatamani kuwa msomaji wa neno. Ikiwa atasikia ukizungumza maneno mazuri yanayotoka katika ndani ya Biblia, na yeye atatamani kuyazungumza maneno hayo. Mzazi mwenzangu, sikiliza, kuwa na muda wa karibu wa kusoma neno pamoja na familia yako, pamoja na watoto wako.
Usiruhusu mwanao akatoka kwenda shule hamjasoma neno pamoja. Usiruhusu mwanao akalala hamjasoma neno pamoja. Neno hili litampatia ujasiri wa kupambana na adui, na kama atasoma neno atajua namna ya kupambana na adui, atajua namna ya kumpinga adui. Wengi hawajui kumpinga adui, wanashambuliwa na wananyamaza, wanatulia, hawajui wafanye nini, kwa sababu hukuweka msingi mzuri wa kusoma neno, wa kumtegemea Mungu, wa kumtumainia Mungu. Mwanao muandae kuwa msomaji mzuri wa neno, na yeye mwisho wake atakuwa mzazi mzuri hapo baadaye. Unapomwandaa leo mwanao, humwandai tu kuwa kijana mzuri hapo baadaye, unamwandaa kuwa baba bora, unamwandaa kuwa mama bora kwa watoto wake, unamwandaa kuwa mme bora kwa mke wake, unamwandaa kuwa mke bora kwa mme wake. Tumia muda wako kushare neno la Mungu na mtoto wako. Baba wa mbinguni, asante kwa ajili ya mzazi ambaye amedhamiria kununua Biblia kwa ajili ya mwanaye, ambaye amedhamiria kusoma neno asubuhi na jioni pamoja na mwanaye. Msaidie, amwelekeze mtoto aweze kuiona tabia yako ya upendo, na mtoto huyu na yeye aanze kuiangaza tabia hiyo kwa watoto wenzake na kwa watu wengine. Asante Bwana, kwa sababu hata mimi utanisaidia kuwa mzazi bora. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana na akubariki.